Tuambie majina yako.
Sogea nyuma kidogo, kuna mwanga fulani ambao hata kwa pale.
Pole, subiri.
Aweza kazungumza mtu mwingine maana
Hmm? Okay. Tuambie tu majina yako alafu.
mimi naitwa Edmond Shayo,
Mhm.
ni mtoto wa mmiliki wa ile eneo ambalo mnaliona limeteketea kwa moto.
Mhm. Na hali tathmini ya kwanza ikoje awali?
Tathmini uharibifu ambao umetokea hapa ni mkubwa, yaani kwa haraka haraka ukisema ujaribu kutoa tathmini ya hasara ambayo imepatikana uweze, lakini ni zaidi ya milioni 200 ambayo imepotea, yaani inaweza ikafika au ikawa zaidi.
Yaani saa 12 mimi nishaingia.
Na hili eneo lilikuwa na matumizi ya nini na nini?
Ili eneo lilikuwa la biashara, tulikuwa tuna night club, tulikuwa tuna bar na lodge kama mnavyoiona huko.
Okay, na eneo lililoathirika ni lipi zaidi?
Eneo liloathirika ni eneo la bar na night club. Eneo la lodge tunashukuru Mungu liko salama, lakini bar na night club yote imeteketea.
Okay, na okay. Na haujapewa kwamba ni nini chanzo cha moto huo?
Chanzo cha moto kwa tunavyohisi labda inaweza ikawa ni umeme, lakini hatuna uhakika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hamna ambaye amepata uhakika kwamba kilichosababisha nini, lakini tunahisi labda huenda ikawa ni umeme, lakini hatuna uhakika kwamba itakuwa ni umeme au vipi. Labda mpaka wenyewe wataalamu watakapokuja wakiangalia watatuambia kwamba chanzo ilikuwa ni nini.
Labda kuna mtu yoyote ambaye alijeruhiwa?
Hamna kuhusu swala la kujeruhiwa au kifo, hamna mtu yote ambaye amejeruhiwa wala hamna mtu aliyepoteza maisha katika tukio hili.